Ni vitu gani vya kutarajia iwapo utafungua Adobe After Effects kwa mara ya kwanza? Basi leo katika lesson 1 ya kujifunza kutumia Adobe After Effects tutaangalia namna user interface yake ilivyo au jinsi muonekano wa Adobe After Effects ulivyo kwa ndani. Hello, hii ni LanternMood Studios, na ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi usiache kubonyeza button ya subscribe na kengele ili uwe wa kwanza kupata video za mafunzo kila zitakapowekwa hapa katika chaneli yetu. Na katika user interface ya Adobe After Effects zipo panel tano ambazo mara nyingi zimekuwa zikitumika zaidi. Panel ya kwanza ni composition panel, ambapo katika composition panel ndipo unapoweza kupreview kila kitu kinachoendelea katika timeline yako. Kazi yote ambayo unaifanya katika timeline unaweza kupreview hapa katika composition panel, ambapo katika composition panel kuna option kadhaa ambazo zinakuwa zinatumika mara nyingi zaidi wakati wote ambao unakuwa unafanya kazi katika Adobe After Effects. Zipo option nyingi, lakini kwa leo tuzungumzie option ambazo zinatumika zaidi zaidi mara nyingi. Option ya kwanza ni hii hapa, magnification ratio. Magnification ratio inakusaidia kuweza ku preview kwa ukaribu au ku preview kwa mbali zaidi. Tunaweza tukasema labda kuna details au element ambazo unahitaji kuziangalia kwa ukaribu zaidi, utamagnify kwa 400 labda. Ina maana hapa itakuwa iko karibu zaidi hiyo object, unaweza ukaiona kwa ukaribu zaidi. Labda kama kuna kitu ambacho unahisi hakipo sawa, unahitaji kuangalia kama object hazijakaa vizuri katika alignment au kitu chochote ambacho unahisi unahitaji ukiweka vizuri, basi utacheza na hizi hapa magnification. Na wakati wote ambapo unakuwa umezoom hapa au umebadilisha hii magnification ratio, basi ili uweze kunavigate katika hii composition panel itabidi utumie hand tool. Okay, tutakuja kuiongelea vizuri hand tool wakati tutakapofika kwenye toolbar au tool panel. Na option nyingine ambayo imekuwa ikitumika zaidi ni grid and guide option. Hii hapa grid and guide option, ambapo hapa katika grid and guide option utapata nafasi ya kuweza kutumia option kama title, action safe, proportion grids au grids au guides, rulers. Yes, sasa hizi zote zinatumika katika nyakati tofauti, lakini inaweza ikatokea kwa namna moja au nyingine kuna project unaifanya ukahitaji kutumia hizi zote kwa nyakati tofauti. Sasa katika lesson ambazo zinafuata tutaweza kuangalia ni wakati gani sahihi ambapo unapoweza kutumia title or action safe, proportion grid, grid, guides pamoja na rulers. Na option nyingine ambayo imekuwa ikitumika zaidi ni option ya preview resolution. Sasa hapa unaweza ku upscale resolution au ka downscale resolution. Sasa itategemea unahitaji ku preview project yako kwa resolution ipi. Hii inategemea sana sasa na uwezo wa kompyuta, kuanzia RAM, processor, lakini pia na ukubwa wa project. Lakini utakavyokuwa una preview kama kwenye full resolution, ina maana katika project yako uta preview taratibu. Wakati utakavyokuwa una preview katika quarter resolution, itakuwa ina preview haraka haraka kwa sababu resolution itakuwa ni ndogo. Yes. Option nyingine ambayo leo ningependa tuangalie ni option ya transparent grid. Transparent grid hii inakusaidia kuweza kujua kwamba katika project yako, je, hiyo project ambayo unaifanya. Na option nyingine ambayo ningependa leo tuweze kuizungumzia kidogo ni option ambayo inaitwa transparency grid. Hii transparency grid ukiwasha au kuizima, unaweza kujua kwamba je, Project yako ina, au niseme kwenye timeline umeweka background au hakuna background yoyote. Mfano hapa tukiiwasha na kuizima, tunajua kabisa tukiwasha kwamba katika hii timeline yetu hapa hakuna background. Lakini mfano tukija katika hii timeline yetu na tukawasha background. Okay, tukawasha background. Tukija tukiwasha transparency grid, utaona kwamba transparency grid inakuonesha kabisa kwamba kuna background nyeusi ambayo ipo katika project yako. Hivyo basi kama utakuwa ukihitaji katika final product ku export kama alpha, hautoweza mpaka uzime background. Ukija katika transparency grid, kwenye transparency grid utaona kwamba hiyo project yako ni alpha. Ina maana kwamba kuna background yoyote ambayo ipo katika project. Hivyo basi hata kama katika final product uta export elements zako kama alpha, au kama ni video uta export kama alpha, itakuwa ni rahisi kama utahitaji kwenda kuitumia katika program nyingine, labda kama overlay au elements zote za kuweza kuweka kwenye video ambayo pengine ulikuwa ukifanya katika program nyingine kama Adobe Premiere Pro na nyinginezo nyingi. Na option nyingine ambayo ningependa tuizungumzie leo ni option ya view option. Katika view option hii hapa inakuonesha unaweza kupreview kazi yako au niseme project yako katika option tofauti. Sasa hii itategemea sana na kamera ambazo idadi ya kamera ambazo umezitumia katika project yako. Mfano hapo ukiona katika 4 views, ina maana inakuonesha katika cameras tofauti tofauti kwamba hiyo project yako inaonekanaje katika cameras tofauti tofauti. Sasa hapa kwa sababu hakuna kamera yoyote ambayo ipo katika project yetu, hivyo basi hata katika 4 views utaona object ipo katika muonekano mmoja tu katika hizo views zote. Sasa tungekuwa tumetumia project ambayo tumetumia kamera hata tatu nne tofauti, ungeweza kuona hii object, niseme hizi element ambazo tumezifanya katika project yetu zikionekana katika pande tofauti. Wakati kwenye option ya active camera, ina maana hapa sasa unaweza kuchagua kwamba kamera ipi ambayo ionekane hapa katika composition panel kwa wakati huu. Kama umetumia kamera nyingi, labda umeset kuna front camera, kuna top camera, zote zitaweza kuonekana hapo. Kama nature project yako itakuwa umetumia kamera kadhaa, au nature project yako itakuwa iko katika mfumo wa 3D. Na hizi numbers ambazo unaziona hapa, hizi numbers zinakuwa zinaonesha preview time. Ina maana ukiwa hapa katika timeline yako, basi ni current time ambayo inaonekana hapa ndio inaonekana hapa katika preview time, kwamba sasa hivi upo katika frame ya muda huu hapa. Na panel ya pili kati ya zile panel tano ambazo zimekuwa zikitumika zaidi katika user interface ya Adobe After Effects ni timeline panel. Timeline panel ni hii hapa, ambapo hapa katika timeline panel ndipo kazi inapofanyika. Katika timeline panel hapa ndipo utaweza kumanage layers zako, kujua kwamba layer ipi ianze, layer ipi iwe chini ya layer nyingine, wapi uweke keyframe, katika muda gani layer uweze kuipunguza ukubwa. Yes, yani hapa kiufupi ndipo unapoweza kucheza na layers zako na kuweza kupata full animation ya kitu ambacho unahitaji katika timeline panel. Na katika timeline panel zipo switches kadhaa ambazo zinatumika mara nyingi zaidi hapa katika timeline panel, ambapo katika lesson zinazofuata tunaweza tukaangalia zaidi ni namna gani na wakati upi sahihi wa kuweza kuzitumia. Mfano hapa utaona kuna graph editor, kuna switch kwa ajili ya kuwasha au kuzima motion blur katika layer, lakini hapa kuna flame blending, lakini kuna shy switch ambapo kwa ajili ya kuwasha na kuzima shy layers.
Huko mbele tutaweza kuziangalia, je, shy layers ni zipi na zinafanyaje kazi. Lakini pia kuna, ukija hapa chini utaona kuna switch nyinginezo ambazo ukiwasha switch moja inaongeza switches nyingine. Hapa ndipo katika timeline panel project inafanyika. Wakati panel ya tatu kati ya zile panel tano ambazo zinatumika zaidi katika Adobe After Effects ni project panel hii hapa, ambapo element zozote, media files, pictures na vitu vingine vyote ambavyo utakuwa umeimport katika project yako vyote vitaingia katika project panel. Hapa katika project panel ndipo unapoweza kumanage na kuziona element zote ambazo zinakamilisha project yako. Wakati panel ya nne kati ya zile panel ambazo zinatumika zaidi katika Adobe After Effects ni panel inayoitwa Tool Panel au Toolbar Panel, ambapo Tool Panel inakuwa chini kidogo ukitoka katika menu bar, inayofuata ni Tool Panel. Tool Panel, hapa ndipo tools zote ambazo zinatumika katika After Effects zinakuwepo. Utaona kuna selection tool, kuna hand tool, zoom tool, rotation tool, unified camera tool, kuna anchor point tool, kuna rectangular tool, pen tool, type tool, brush tool, corona, eraser tool, roto brush, kuna puppet position. Yes, hizi tool zote zinakuwa zinatumika katika nyakati tofauti. Na utaijuaje kwamba hii tool ambayo naitumia sasa hivi ndio nilio iactivate katika tool panel? Ukiactivate tool katika tool panel, utaona hiyo tool ambayo iko activated inabadilika rangi na kuwa ya blue. Mfano hapa tukiactivate brush tool, utaona brush tool imekuwa ya blue. Ukiactivate unified camera tool, utaona imebadilika hiyo tool na kuwa ya blue. Kitu kimoja ambacho utakuwa hujakizingatia labda ni kwamba ukiwasha tool katika tool panel, basi na kasa ya mouse yako nayo inabadilika na kufanania kabisa na ile tool ambayo umeiwasha katika tool panel. Hiyo inakurahisishia sana kujua kabisa tool ambayo unaitumia muda huo ni tool ipi. Na panel ya tano ambayo inakamilisha listi kamili ya zile panel tano ambazo zinatumika zaidi katika user interface ya Adobe After Effects inaitwa Work Panels. Panels zinakuwepo upande wa kulia mwa user interface ya Adobe After Effects. Unaweza kurearrange au kupangilia upya hii user interface ya Adobe After Effects kwa namna ambayo unahitaji, lakini by default work panels zinakuwepo zipo kulia kabisa mwa user interface ya Adobe After Effects. Kama utaona hapa zimejipanga, utaona kuna info panel, audio panel, preview, utaona kuna effects and presets, ambapo hapa katika effects and presets hapa ndipo kunakuwa kuna visual effects pamoja na presets zote ambazo utaweza kuzitumia katika project yako. Lakini pia kuna align panel, library panel, kuna character panel. Kuna katika character panel hapa ndipo unapoweza kucheza na zile texts, yes, fonts, sizes, weight za fonts. Hapa utaona kuna paragraph panel, ambapo hapa utaweza kuangalia je, text zako uanze kuzi align kwa left, right, center, je justify. Sasa hiyo itategemeana zaidi na concept ambayo utakuwa nayo muda huo wakati unafanya kazi yako kwa kutumia Adobe After Effects. Na ukishuka chini kidogo ya paragraph panel utaona kuna tracker panel, brushes, paint. Lakini Adobe After Effects tunaweza kuiita user friendly software ukilinganisha na zile software nyinginezo ambazo zinajihusisha na masuala mazima ya compositing, kwa sababu Adobe After Effects inakupa uhuru wa kuweza kucustomize workspace yako, ambapo unaweza ukaja katika menu bar, window panel, afu ukachagua workspace.
Hapa utaona kuna workspace ambazo wamekupa wao kama presets, lakini unao uwezo wa customize preset ambayo unahitaji wewe, kwamba je, unahitaji workspace yako iwe na vitu gani? Mfano, unaweza customize kwamba mimi nitahitaji align panel iwe hapa kushoto, labda paragraph panel nitahitaji iwe chini ya align panel, labda pengine brushes nahitaji zije hapa. Lakini inakuwa imetokea kama hivi, umepangua workspace, lakini unahitaji kuirudisha kama ilivyokuwa awali. Utarudi tu katika menu bar, window panel, alafu utarudi katika workspace panel, alafu utakuja reset default to save the layout. Tukireset moja kwa moja inarudi kama vile ilivyokuwepo awali. Na kitu kingine ambacho ningependa ujifunze leo hii katika lesson 1 ya kujifunza kutumia Adobe After Effects ni preference settings, ambapo katika preference settings unakuja katika menu bar, edit. Sasa katika preference settings zipo settings nyingi sana, lakini leo tuziangalie kwa uchache zile settings ambazo ni za msingi zaidi kuweza kuzifahamu kwa hapa mwanzo wakati tunaanza kuitumia Adobe After Effects. Katika general utaona kuna moja inaitwa allow scripts to write files and access network. Yes, hii tunaicheck. Hii itasaidia kuweza kupunguza baadhi ya errors katika scripts. Navyoongelea scripts, naongelea zile expression language na vitu kama hizo. Kitu kingine kwenye preview, zoom quality weka faster, color management quality weka pia faster. Lakini pia utakuja katika appearance. Sasa katika appearance utachagua, je, unahitaji Adobe After Effects uitumie ikiwa na muonekano ambao ni wa inang'aa zaidi au iwepo dark kidogo. Sasa hiyo itategemea pia na namna macho yako yanavyotazama. Mfano, kwangu mimi napenda kutumia software ikiwa dark, ndio maana unaona nimerudisha huu mshale uko hapa. Lakini kama utahitaji kutumia Adobe After Effects ikiwa inang'aa zaidi, basi uta push huu mshale. Kama utataka kuiacha iwe dark, utaiacha iwe dark, lakini by default wao wanakupa inakuwa na dark theme. Kitu kingine ni autosave. Autosave sasa hii itategemea pia na wewe unahitaji kuweka muda gani, lakini nitakushauri kitu, autosave uiweke iwe na muda mchache zaidi. Mfano hapa utaona tumeseti to 5 minutes, lakini wao Adobe mara nyingi wanakupa by default wanakupa 20 minutes kama autosave, lakini itakavyokuwa 5 minutes labda tuseme umeweka autosave, maana yake ni kwamba hata kama ikitokea software imejifunga kwa ghafla, ina maana utakavyorudi katika autosave utapata zile project ambazo umezisave labda katika dakika 5 zilizopita. Ina maana hata kama utakuta kuna vitu umerudishwa nyuma katika kufanya kazi, ina maana itakuwa ni kwa dakika 5 tu, na ndani ya dakika 5 ina maana hutokuwa umekwenda sehemu kubwa zaidi, niseme hutokuwa umerudishwa nyuma zaidi kama ikiwa autosave umeiacha ibaki kwenye dakika 20. Na maana kwenye dakika 20, ndani ya dakika 20 unaweza kuwa umefanya vitu vingi zaidi. Ukirudishwa nyuma kwa dakika 20 huenda ika kuslow down katika ufanyaji wako wa kazi. Na kitu kingine ni audio hardware. Katika audio hardware, ikitokea labda una output device ambayo unaitumia katika masuala mazima ya sauti, labda monitor speakers au Bluetooth speakers, hapa ndipo katika audio hardware utakuwa ukija kubadilisha, kwa sababu by default tunaona ni kwamba high definition audio device, ina maana hapa sauti inatokea katika speakers za kompyuta. Lakini kama una external audio device, mfano hapa unaona kuna speakers USB audio device, ina maana utaseti sauti itoke katika Hiyo device ambayo utakuwa ukiona hapa. Kwa hiyo kumbuka hii ni kwamba mara zote utakapokuwa uki connect external speakers katika kompyuta yako ili uweze kutumia katika Adobe After Effects, utakuja katika Preference Settings, Audio Hardware na kubadilisha default output. Zipo settings nyingi katika preference settings, lakini kwa uchache hizo ndizo ambazo ni za msingi ambazo unaweza kwa sasa kuanza nazo kuweza kuzifahamu namna ya kuzifanyia setups. Okay, leo katika lesson 1 tumeweza kuangalia namna gani ya kuanza kuitumia Adobe After Effects. Muonekano wake kwa ndani, namaanisha ile user interface yake. Katika lesson 2 tutaendelea kuchimba zaidi na kujua namna gani tunaweza kuielewa kiundani zaidi hii Adobe After Effects. Nikusii usiache kubonyeza button ya subscribe inayoonekana hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video za mafunzo kila zinapowekwa hapa katika channel yetu. Na kwa niaba ya timu nzima LanternMood Studios, niite Hans Magoyo. Tuonane katika video zijazo.
This video is powered by GoTune.